Leo ni siku ya mapumziko kidogo. Home. Tukiwa tumetoka kwenye mihangaiko ya show zaidi. Unajua show zaidi zimefanyika nyingi sana. Yaani wasanii wengi sana tulikuwa tuna show kipindi cha Idi. Wengi wameposti kwamba nitakuwa mkoa fulani, nitakuwa mkoa fulani. Mimi huwa siposti, mimi huwa niposti show. Lakini imefika time ya show, mimi nimeposti show zangu. Nimeonyesha ni kiasi gani wananchi wangu wanatoka mtaani, hawalali, wanakuja kunisupport. Yaani hawajali, wanajaa kwa kiwango changu, yani wanajaa. Lakini wengi wameishia kuposti teaser tu, hatuoni show. Tuachane na wasanii wengine. Kuna wazee wa kuweka record YouTube viewers, yani milioni 1 kwa masaa mawili, sijui siku moja, haya milioni 10, milioni 5. Nao pia walikuwa na show. Tumeona wakiposti nitakuwa sehemu fulani, lakini muda wa show umepita mpaka sasa hivi hatujaona wakiposti show. Vipi? Watu wanao view YouTube hawaji kwenye show? Au wale wanao view YouTube ni marehemu wale? Okay, mimi nasema hivi, tuwekezeni nguvu kwenye muziki. Tuache kufanya mambo mengi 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 ya kuonekana wengine waonekana sio wasanii. Nao, hebu tuwekezeni nguvu kwenye muziki. Nadhani hiki ambacho kinatokea sasa hivi ni majibu mazuri ya kwamba fulani anafanya nini, wananchi wanamuelewa kiasi gani. Mimi wananchi wangu hawako tayari kulala. Rais wa kitaa akifika sehemu ana show, wananchi wanatokea. Umeelewa? Je, viewers wanao view YouTube milioni 10, milioni 20, kumbe huwa hawatokei kwenye show wale. Ni marehemu wale. Fanyeni muziki.
Unakesha baa, nyumbani mke watoto analala njaa. Kwanza navunja nazi, unaloga wenzako wasipate kazi. Mbona iko wazi? Unakwenda kanisani kutafuta maji. Mungu anakuona ukimwaga, Mungu anakuona ukidanga, hata ukienda kwa waganga, ukilitega na bonde panga. Piga mkeo, mambo ya ndani nayaweka kwenye mtandao. Unatoa hela za cheo, unatembea na mtoto mdogo kama mwanao. Wewe ni mchungaji na unakula kondoo kodini, msikitini, unakula kitimoto, mke mchepuko, unalala kwa mlupo. Acha cha cha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.